Naitwa Muhammad Alfani, ni community health workers kituo cha Fuoni, Arahma, lakini pia na Kidongo Chekundu Mati na hata hapa Magirisi. Tukizungumzia kuhusiana na afya ya uzazi, afya ya uzazi ni elimu ambayo anatakikana kupatiwa kijana katika umri ambao unastahiki kulingana na age yake, kulingana na umri wake. Bora tutumie neno hilo kwa sababu elimu ya afya ya uzazi ni elimu ambayo anapatiwa huyo kijana, na anapatiwa kwa sababu ya kuweza kujikinga na magonjwa nyemelezi, lakini pia kujikinga na magonjwa yenye kuambukizika katika mfumo wake wa afya ya uzazi kama vile gonoria, kaswende, ukimwi na magonjwa mengine ambayo yanapatikana katika mfumo wa afya ya uzazi. Na tukizungumzia katika umuhimu wa mzee kumpatia elimu kijana katika elimu ya afya ya uzazi, hapa umuhimu ipo ya aina tatu ambayo zitamfanya kama mzee aweze kunufaika na yule ambaye anapatiwa elimu na mzee wake aweze kunufaika. Tukianza na mzee, mzee faida ambayo ataipata ya mwanzo, kwanza ataamini kwamba kijana wake atakuwa amefikia umri ambao tunasema amekua sasa, ili kuweza kupatiwa elimu ile, ili kuweza kumfanya kijana yule aweze tunasema kujilinda, lakini pia si kujilinda peke yake, kuweza kuwakinga na wengineo, kuweza kujitambua, kujithamini na kujiamini katika mifumo yote ya afya ya uzazi. Mzee hapa atakuwa amejiaminisha hilo. Lakini chingine, mzee faida ambayo anaipata kwamba mwanae akishampatia elimu ile ya afya ya uzazi, tunasema faida tatu. Mwanae akishampatia ile afya ya uzazi, kama mzee atakuwa amejiridhisha kwamba mwanangu huyu atakuwa ni balozi mzuri kwa wenzie, kuwapatia elimu hii ambayo mimi nimeipata. Lakini haishi hivyo tu, faida ambayo anaipata tena nyingine, mzee atakuwa yeye kama yeye ameondoshwa dhima kama mzee wake, lazima ampatie mwanae elimu ambayo anastahiki katika jamii, ili mlolongo wote wa maisha, mwanangu unatakiwa uishi vipi. Hizi ni faida ambazo anazipata mzee, atakuwa ameondosha dhima, atakuwa amejiaminisha kwamba mwanangu amefikia umri wa kukua, lakini pia atakuwa amempa elimu faida mwanae kuwa balozi mzuri kwa wenzie. Tukija kwa kijana, faida ambayo anaipata kama kijana anapopatiwa elimu ile na mzee wake, yeye kama kijana atakuwa ni mwepesi kujikinga kwa kile ambacho ameambiwa. Atakuwa anajikinga yeye, atakuwa anakinga wenzie na kuepukana na magonjwa hayo katika mfumo huu wa kileo, wa maisha ya kileo ya dunia. Atakuwa amejikinga na ukimwi, atakuwa amejikinga na magonjwa mengine ambayo tunasema pangusa, magonjwa mengine kama vile magonjwa siku hizi ni mengi, corona na mengine ambayo yanapatikana katika njia hizo za kuweza za afya ya uzazi. Nitoe wito, wazazi msiwaache vijana. Vijana wanahitaji nasaha kutoka kwenu. Vijana wanahitaji elimu kutoka kwenu. Vijana wanahitaji vitu vingi. Mzee kama mzee umuhusie, usimwachie mali tu ukamwachia mwanao atapotea. Hii ni faida na muhimu sana.